Thank you so much. This is the LavishHat TV. Kumbuka show yako Love and Light kama kawaida itakuwa inakujia kila siku ya Ijumaa katika chaneli hii hapa LavishHat TV, channel pendwa, na wageni watakuwa tofauti tofauti kutoka matabaka mbalimbali katika dini tofauti tofauti, ili mradi wewe kama mtazamaji uweze kuhabarika. Waswahili wanakuambia usipo ukosha mwiko wenzio watakuoshea.
Kama kawaida ni mimi host wako Shangazi the Mentor, na leo naona tuna mgeni wetu mpambe, mama yetu, rafiki, dada yetu Zubeda Wahome.
Yeah.
So tukianza na mjadala wetu wa leo,
Ndio.
kwangu mimi nasema kumfuatiliza mwanamume wako ama mwanamke wako kila saa na simu kutaka kujua alipo ni makosa, yaani ni hatari, ni danger,
Mhm. Mhm.
kwa sababu mwanamke yeyote ambaye kwangu mimi unajua maana yako ya uke ndani ya nyumba, unajua kumvuta yule bwanako vizuri, basi bwanako hakuna siku atatoka mlangoni bila kukuaga.
Mm. Mhm.
Yeye mwenyewe atakwambia baby, hani vile mwaitana, haya mwenzangu, mimi naenda mahali fulani.
Eh. Aha.
So kwangu mimi kama kweli unafuatiliza yale maagizo, bwanako mwenyewe atakwambia yuenda wapi. Wewe kama mwanamke unayejiamini, unajua mwanamke, mimi nafaa kufanya nini kwenye mume wangu, wajua kukaanga vikaiva, roiko mahali kwake, chumvi mahali kwake, basi yule bwanako akitoka atakuaga.
Mm.
Jukumu lako wewe kama mwanamke, baada ya kama nusu saa, either umtumie message, babe, umefika salama, bas bas.
Kumjulia hali.
Mtazamo wako.
Ah, mimi sijui nitasema na mitazamo mara mbili.
Ndio.
Kuna kule kumpigia simu ya kuwa wasiwasi huna, lakini utakujue tu ule mume pale alipo yuko salama. Na kuna ile simu ya kuwa una wasiwasi, huu mume wangu sijui sahii amfungiwa chumbani, mume wangu sijui yuko na nani. Sasa hapo kuna simu mara mbili dadangu, eh. Kuna ile simu ya kuwa baby ninakutamani. Wajua pia nikwambia siri moja, yule mume hata kama jioni utamtaka mpaka umtayarishe kifika.
Ndio.
Kabisa.
Zile simu kwa hivyo pia zasaidia kifungu moja. Lakini mimi pahali nitapinga ni zile simu za kuwa una wasiwasi. Eh? Mwanangu Hamadi hapa anasemaje? Usipokosha nini?
Mwiko.
Mwiko wenzio atakosha.
Mtoshe.
Ikiwa wewe una wasiwasi wa kuwa nyumbani majukumu yako hukuyatimiza, ndio pale utakuwa una wasiwasi, huyu labda mume wangu afungiwa sahihi, apewa vitu vyake, ama mume wangu sahihi apigwa makisi huko, pale utakuwa na wasiwasi. Lakini mwanamke ukifanya majukumu yako vilivyo, tena sikupika, mume zampikia ukashinda jikoni, lakini kama chumbani umtimizii ndugu, atakwenda.
Lakini mimi kama mwanaume sana naketi mzee simu yangu kuanzia asubuhi mpaka jioni mwanangu, hata salamu siambiwe, siulizi kila jambo, pia kera, lakini unajua afadhali niulizwe mimi.
Kama huulizwi na mke wako kila yani kama hajakuuliza pia, yani hajakuzungumzia kuanzia asubuhi mpaka jioni, pia pale kutakuwa kuna kasoro, kumaanisha kuna question mark kwenye penzi lenu.
Ah, si yanipa time, labda yuko busy bwanake nini.
Hamna kitu kama hicho.
Hakuna.
Ndio.
Hakuna siku kitu kinaitwa time. Makosa yale tunafanya sisi wanawake ni ile kumuuliza uko na nani, wafanya nini, mwiko. Manake pale ushaonyesha tayari wewe hujiamini. Yaani wewe umejivua, yani umejivua cheo kabisa kwa kibwaga chini. Pale hujiamini. Kwa sababu wajua mimi yeye na upungufu fulani, kitandani simpikii vizuri vikaiva, kwa hivyo yapewa na mwingine. Oh, sijui kumbembeleza, sijui kumuita majina mazuri mpenzi wangu. Huko nje yaitwa ushaeka alama ya dukuduku.
Lakini ona hapa kwenye majina mazuri mwanzo, mimi nina shauku kubwa kwa sababu asemekana ili maisha mazuri sio ati baby, honey, I don't know, sweetheart, love hizo ambao ni uzungu mwingi alafu haina mpango. Yasemekana ukitaka kuishi fresh na mke wako ama na mtu wa ndoa yako, atakana ukimuongelesha muite mume wangu. Atile jina mume wangu lina weight kubwa sana. Na wengi wanafurahi kuitwa mume wangu.
Umuongo.
Mimi hapo kwa baby na hani pia mimi huwa nalipinga. Kwa sababu ung'ang'ana muita mumeo baby baby, akifanya mambo ya kitoto ambia mbona mambo ya kitoto ushamuita baby.
Baby.
Baby siku zote ina njia mbili.
Mimi naona jina zuri, jina zuri.
Umuongo.
Jina zuri mume wangu, si ndio?
Waambiwa siku zote.
Mimi naona jina zuri dadangu. Wajua ukimuita mume wangu na yeye akuite mke wangu, yapandisha
Mume wangu. Ina cheo.
Ile ngoja nikwambie, ukila sukuma kila siku, hata ukipika vipi, bora ni ile sukuma itakusinya.
hadhi.
Wasikia? Kama hii ni nyumba yako, leo utaweka kochi hapa, kesho utalipeleka pale.
Kabisa. Kabisa.
So lile mume wangu ama babake fulani litasinya. Waambiwa siku zote kama wapika pilau, utaweka mchele upike peke yake mpaka utie viungo.
Aha. Pako tena viungo.
Penzi siku zote, jina la mume wako siku zote mpaka ulitie viungo. Leo itakuwa baby, ataona kuna kitu kipya kimebadilika, nitaongeza utamu fulani.
Mhm.
Kesho bwanangu, mume wangu, inategemea tena pia muko wapi.
Ngoja kicha. Ngoja. Ukiitwa baby kitu cha kwanza najua ndio kanidondolea. Mkiitwa manja manja mnajua hizi hapa kuna pesa takatoa.
Pesa zatoka.
Maana hapo mambo hivyo baby baby hapo basi kuna harusi, Kuna sijui dera, sijui kuna mama yake nani ankuja, huwa sija na hizo njia.
Mimi hapo napinga kwa sababu wewe kama ni mume, wewe kama mume, mke wako mwisho wa mwezi ufika, wamfanyie, wampa yale pesa zake za shopping.
Akuita mume wangu mkosana. Hiyo ya mwisho wa mwezi za kuwa iko, lakini kuna ile ya kusudi kusudi.
Ushasikia wampa shopping. Lakini sasa ati kusema mtu akikuita bebe atakakukomoa hapo.
Ngoja pia mimi nikuunge mkono. Kuna wale ambao huwa wanaolewa kuchukua mabwana zao kama biashara. Naolewa na fulani sababu ana pesa, sababu ni handsome boy mashallah.
Investment.
Kama lavishhat
Ajua
Ndio nasema
CEO hivyo sasa.
kutafuta.
makosa. Siku zote waambiwa mwanamke usiolewe na mwanamume ambao yuko tayari kukuoa.
Kabisa.
Olewa na mwanamume ambao wewe umempenda na uko tayari akuoe.
Uko tayari. Naam.
Sijui kama upo.
Naelewa.
Iwapo umependa yule mwanamume wako vizuri, utamfanya biashara.
Kabisa.
Baby itakuja automatically, lakini pia mpaka mume atie kuni. Sio mimi nang'ang'ana baby, honey na kushika mimi, lakini wewe hata ukija ndani ya nyumba simu na gazeti.
Na baby mume hata.
No way.
Okay, mimi narudia
Sina.
Mutual.
pale kwa simu. Nasema mwanzo, simu si mbaya kumjulia mwenzako. Kwa sababu pia ukimwacha mchana kutwa hata anatoka toka asubuhi atakuja baba Kenani. Atakuja, si vizuri.
Kabisa.
Wajua sisi wanawake kuna pahali twakosea. Wewe mume akishatoka ashatoka, huna haja kumjulia alipokwenda, yuko salama kule. Saa nyingine mtie ile, mkumbushe kuwa baby ama mume wangu uko salama. Ile message akisoma yeye mwenyewe yasikia kumbe mke wangu yanijali. Lakini wewe mwanamke mume antoka asubuhi, humpigia hata simu, hata humuulize ile saa 8 angaa mume wangu lakini ulitoka ukaenda kula ama bado uko kazini. Unajua ile kutia na imani. Na wewe mume pia, na kama dadangu alivyosema mambo vice versa. Ama si waambiwa
Kabisa.
Nyege kwenye gezani.
nyege kunyegezana.
Ndio.
Untio limewashikiwa na mwingine wa ushasikia.
Shauri yako.
Sasa hapo tajazae. Sio mimi ning'ang'ane na baby, wewe mwenzangu huna baby, huna toto. Mambo ni wewe pia kama mume ukiwa kazini vizuri pia. Mjulie mke wangu ushindaje, pole kwa kazi, najua ushindana kazi nyingi lakini mwatia na imani ile jioni mkiwa nyumbani mahaba yazidi kujengeka. Lakini sasa hivi watu hawana
Baby.
Ngoja kidogo.
nafasi.
Kidogo kabla hujasema lingine. Pia isitoshe, zile meseji zako zisiwe za kufanana kila siku. Baby umeshindaje? Itakuwa mazoea. Wajua? Saa zingine tu mwambie natumai umefika poa. Hapa ndipo nakuona tu mzima. Yaani ziko tofauti. Yaani uko mbali lakini mimi nasikia tu uko hapa na kuona.
Nakaa tu kakufikiria mume wangu.
Kisha.
Baby zimekuwa nyingi, na nimezifurahi, for example nimezipenda, acha zikam baby kuja. Sawa? Najisikia do mimi nataka nitoke job nimbebe wife kitu at least akasikia raha, ama baby akasikia fresh. Napenda labda ua. Ama mimi yeye atarajia nimpelekee maua, si ndio? Lakini mimi nakuta huu fresh unga kilo 1, viazi, nini, yani ration ya nyumba ile napeleka.
Tomato
Kwake yawa ni issue kubwa mpaka sijafanya la maana, maana yake ambao nimekuja
Hata sitaki
Hata
langu.
umalizie.
usimalize.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Sasa lile ua mimi na value gani basi? Na ngasiri sasa kununua sijui keki wala sikupeleka ua. Ni lazima.
Ngoja nikwambie.
Mimi mume.
Kuna vitu vya ambavyo vya kawaida ndani ya nyumba, vya kawaida.
Kabisa.
Chumvi, sukari, majani. Siku zote usipeleke zile ukasema umeenda kumsurprise mkeo. Sawa eh?
Si surprise ile jukumu lako.
Sina mweka vizuri.
Siku zote mwanamke mpelekee kitu ambacho si cha kawaida. Weza mpelekea ua, weza mpelekea chocolate, weza mpelekea lollipop ya shilingi 10, weza mpelekea ile bendera ya kule ndani. Unaelewa? Tena itategemea utaipeleka vipi. Maana shopping utafika upokewe na watoto. Kuna kitu kingine unasema hata sitaki nipokewe. Aidha ukakibwage kitandani aje akipate huko, ama umuite kitandani ukampatie huko chumbani mkiwa wawili.
Toba.
Umeelewa?
Sasa surprise waniambia unga sima.
Tena pia ngoja, tulia.
Sina mweka vizuri akae aridhike.
Tena utakavyompa pia vile zawadi itategemea, ama vipi?
Yategemea.
Itategemea. Si shika nimekuletea, baki nayo.
Sio fike tu vupwa zawadi ya baki nayo.
Mbona tufundishwe? Ama hapa kwa Google pia mambo haya.
Si hata umfundishi. Pale wakati mkishikana na mkeo, kuna ile courtship, Kiswahili sijui ile wakati mnachumbiana ule.
Katika mahusiano, wakati wa mahusiano.
Pale ndo mwafaa ujue unyonge na mwenzako anavyopenda vipi.
Hao wasichana mna siri, wanawake wana siri nyingi bwana.
Muviweke kwa pamoja. Kwa sababu hujui kugusa pale ndipo. Ukigusa vizuri pale ndipo atafungua roho yake kama vile sijui kuambia Biblia manake ama Qurani, waweza ifungua utakavyo, ni yako.
Mimi nafikiri shida sasa wajua sasa hii shida wavulana wanavyofanya, hawaelezi ule ukweli. Hamuelezi msichana ule ukweli. Kwa sababu ya nini? Kuna hizi mshwari siku hizi, sijui kuna kepa credo, kuna nini? Ni siku nampa date ushajiingiza kwenye fuliza. Wenda fuliza kule ndamuonesha mimi usijali, hata Pride inaweza kupeleka.
Good.
Wamwanzisha na mapride na manani na manani.
Na maflamingo
Sasa sasa ufika ushamuoa, wamuonesha baby sasa ndani ya nyumba, Pride hakuna tena.
nadaiwa.
Upo. Sasa pale mtaelewana?
Hamwezi.
Hakuna maelewano kwa sababu ulikuwa unamuonesha kuwa wewe waweza kumpeleka Pride, mbona sasa usinipeleke?
Kwa hivyo siku zote
Katika courtship muoneshe msichana ule wewe,
the original you.
Hata nipenda, hata nipenda, hata nipenda.
the original you.
Ngoja nikwambie.
Hata kubali. Hiyo bebe taka shida.
Bas, sasa kama hata kupenda utajua pale. Lakini kama wataka mwanamke akupende, mpe uwazi wako. Mimi kusema ukweli, mimi mshahara wangu si mkubwa. Mimi naweza afford kukupangishia nyumba ya 2000, naweza kwa mwezi kukupatia allowance yako labda 2000.
Ehe.
Mwanamke anayekukubali na unyonge wako, huyo ndo mwanamke.
Ndiye mwenzako huyo. Muinuke nyote.
Ukichukua mwanamke ambaye tayari ulikuwa umempeleka na life ya kwenda juu, kumbe umekopa ndo umpeleke pale, basi atakuwa amekupenda pesa. Ndo ile wanasema biashara, kununuana.
Biashara
Na hilo penzi huwa halidumu, mtapendana miezi mitatu ile kufunika watu macho.
basi
Mwezi wa 4 my friend ndio utaitwa mume suruali.
Baby nyingi umenipigia, tumezungumza mpaka tukachoka. Ningeenda nyumba, kitu cha kwanza tu wewe unachonipokea nacho ataka simu yangu. Ufanyeje mama na tuzungumze na wewe mchana wote?
Narudi pale pale, mwanamke asiyejiamini, mwanamke asiyejua dhamana yake, mwanamke asiyejua kuridhisha mume wake kuanzia kwenye chakula, kwenye nyumba mpaka kitandani.
ndiye atakuwa na wasiwasi.
Huyo ni mwanamke aliyefeli. Yaani ni mwanamke ambaye ametushusha cheo wanawake wenzake.
Mimi nitasema kitu kimoja. Narudia kama dadangu anavyosema. Ikiwa mwanamke wajua majukumu yako umeyafanya, hata ikapigwa simu ukamwona Hamida apiga, mimi wasiwasi sina.
Kabisa.
Hata moja.
Najua Hamida kuzungumza tu, maana nishamaliza kitambo. Hamida ndafanyaje? Nishakamua mimi, hata akitoka shamkamua, hana hata nguvu.
Very good.
Enda fanya nini kwa Hamida? Hamida afika kule hakuna shughuli atakutaka. Hizi simu ni nzuri na ni vundifu. Usawa mimi nasema ndani ya nyumba, mume na simu yake, mke na simu yake. Hakuna cha ati madamu tuwapendana, ati
Mke na simu yake.
True.
hivyo.
True.
Mimi huambia wanawake, ukitaka kufa mapema, fuatiliza simu ya mumeo.
Isitoshe.
Wengine ni wakazini, lakini ukishajulikana sasa si huyu mkewe kuwa na nini, angoja tumfanyie kusudi.
Isitoshe kama nilivyosema kwenye show zangu za awali.
Tajitia homa ya matumbo.
Kama wakumbuka kuna siku nilisema hakuna mwanamume mwenye mwanamke mmoja. Siku zote atatamani.
Kabisa.
Na pia nataka mujue pia nyinyi wanaume, ingawaje vitawauma. Sisi wanawake pia kule nje twatongozwa, si urongo.
Kabisa.
Lakini tukikaa tukijifikiria, mwanamke ana haraka ya kujifikiria kuliko mwanamume.
Na mume wangu.
Mume wangu, jamani, mume wangu aniridhisha. Mume wangu akinigusa hapa nasikia shamba kalagaa mwili wote. Yule mwanamume utamwona hata hafai. Yaani utamwona yule mwanamume yukupigia kelele.
Kwanza sasa utakuwa muangalie yule mwanamume, wamwangalia muulize sasa huyu aswa huyu.
Hataweza pata yule mwanamke. Atanipa nini ambacho sipewi?
Atanifanyaje huyu ambaye sifanyi kule nyumbani? Lakini mwanamume no.
Naye mwanamume pia kuna vile kama yuko 100% yuenda nje, waweza mpunguza mpaka 25%.
Kabisa.
Kaba kile kidogo tu.
Very good. Wewe mwanamke, maanake mwanamume uongo, mwanamume yani samahani, mwanamume yani yuenda akinusa kama mbwa. Pole.
Lakini sasa nitauliza kitu kimoja.
Akiona
Kuna hawa wanaume wengine mtu utamsikia. Wajua mimi interact sana na wasichana na kina mama. Utasikia, mama, mtu alikuja niuze ushauri, mimi mama kuna mzee anitongoza lakini ana familia yake. Lakini la kunishangaza, akipigiwa simu na mke wake, hata kama alikuwa tunkaa twala hiyo akiacha, hauko nako nkupendwa. Wewe wapendwa, wasema wapendwa.
yuaki
Mtu apigiwe simu na mkewe, yuakuacha wewe hapo enda kwenda
Kusikiza mkewe
kupokea simu.
kumsikiza mkewe kwa sababu yajua yule mke.
Kumaanisha kuwa
ndio kila kitu.
Sasa kuna na hao ya kuwa yuwafanya kila kitu.
either yuamridhisha ama yuamuogopa.
Na yuamuogopa kwa nini? Kwa sababu kama mwanamume kuogopa mkewe ni kuwa atamuuliza mume wangu ulichokikosa nkipi mpaka uende mtafute Fatuma. Ama sivyo? Kipi hasa unachokikosa? Yajua kuwa mimi kule kwangu kuko sawa na sitaki kuharibu.
Lakini tu taasubi tu za kiume.
Lakini mimi pia narudi nasema kwenye ndoa tusiogopane, tuheshimiane.
Kabisa.
Manake ukiheshimu mume wako ama mke wako, ukijua I need to respect my husband or my wife, basi yale respect ya kwanza ni bwanangu, nilitoka kwetu sababu ya nini?
Aha. Aha.
Kumpa respect ya kitu fulani, kile kitu mpe.
Aha. Aha.
Respect ya pili, usimdharau mume wako hadharani. Respect ya tatu, usidharau kazi ya mumeo.
Kabisa.
Respect ya nne, usionyeshane unyonge wa mume wako kwa wazazi wako.
Kabisa.
Basi ukiwa na hizo vitu vinne, ndoa yako itakuwa tamu tena sana. Yaani yule bwana atakuwa hata akisema ameenda bahati mbaya amekosea ameteleza kule nje, hata akirudi ndani ya nyumba umuona, hata kwambia, lakini utajua na matendo yake, hata kwa you feel guilty fulani.
Lakini utajua na zile tabia zake.
Tukimalizia show, mimi bwana ni kijana. Napendwa, naridhishwa, nafuatiliwa kazini, masimu yanakuja kwa wingi na nini na nini.
My baby, my sweetheart.
Lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho nafikiri wanawake mnafaa kukiunderstand kwamba 95% ya maisha ya wanaume yanaendeshwa na wanawake. Nikisema hivyo namaanisha nini? We men, we are successful. Lakini sasa for me to be successful, kuna ile kwamba lazima nishikane na sweetheart huyu ama nishikane na demu huyu kwa sababu ana connection na hii ili anichanue ama azidi kunipeleka vizuri. Sasa wewe ni bebu wangu, nimekuoa kwa na nyumba. Lakini kuna Shiro, kuna Mwanatumu, na kuna Karo. Lakini wale natumia labda kibiashara na manufaa yangu.
Kwa sababu kikazi.
Lakini ule ukazi wetu na nini umekuwa ule usuhuba na ukaribu, design ya kwamba ni fiti tu. Offside ikija pale nikipiga kuna ubaya.
Kusema ukweli, tukisema ule ukweli kabisa, siku zote
Maanake yule amenisaidia, tumebana na chanua, lakini offside hii hapa mimi nitulie.
ngoja, nishakuelewa. Imefika mahali umeshikika, hataki kutulia mpaka aingie mahali kwake, si ndio? Wasikia huna raha. Vitu kama vile utokezea, especially kwa watu wakizoeana sana. Yaweza fika mahali mpaka ukute tumezoeana mpaka mmekuwa kama tuongee tu ule ukweli. Mmekuwa kambi kitu kimoja. Wakuta kwanza ukiwa na ule fulani fulani, yukuliwaza zaidi hata ule wako uliokuwa umemuoa.
Kabisa.
Pale ndo huwa anasema huwa kuna upungufu kwenye ndoa tayari. Lakini kusema ule ukweli, tukisema ule ukweli tukifuata dini ama tukifuata maadili yetu ya Kiafrika. Okay, kumcheat mpenzi wako tayari ni makosa. Hakuna mali nitasema hili ni nzuri, ni makosa. Lakini mimi wanasema hutokea. Tena hutokea tena sana.
Tokea. Alafu kitu kinacho huwa kinasababisha kuleta mfarakano sasa. Wewe akilini mwako labda utasema kwa vile mwafanya kazi nyote na nini, alafu lintokee. Lakini yule mwenzako atakuwa yomuonesha unyonge yule mke wako. Kwa hivyo ile heshima itakuwa hakuna.
Very good.
Na jambo jingine ni kwamba atajiona yeye ni mahiri, yeye sasa yeye ndiye winner kwa sababu yeye yuko ndani ya nyumba. Yule ni mambo ambayo yashatokea na tushapata kesi kama hizo tukizi ya kuwa sasa yule wafanyakazi wote mpaka wamfikia pahali ni wapenzi, inakuwa pia dharau ndani ya nyumba.
Mimi urudi anasema siku zote iwapo mwanamume umeshindwa kujizuia kupita kiasi, umeenda kupenda ama kufall in love na mwenzako ambaye ni mfanyikazi mwenzako ama mfanyakazi pamoja, unakuta kuna mvuto fulani umekuingia.
Ushanielewa?
Unajua hisia, kusema ule ukweli, huwezi kuzizuia. Mimi wanasema ni shangazi tofauti, maanake napenda kuongea kulingana na vile maisha yanaenda sahihi.
Ule ukweli wa mambo, ukweli wa fact.
Siku zote ukiwa umeamua kuwa na uhusiano wa kando, mimi naona mkalishe yule ambaye unataka kufanya uhusiano nao. Mbesikiliza, mimi nimeoa, nampenda mke wangu, lakini hisia zimenituma kwako.
Zimenituma.
Tumefanya tayari yale ambayo tulikuwa tufai kufanya. Heshima kwangu idumu, heshima kwa bibi yangu idumu.
Ibaki pale pale pale. Idumu kabisa.
Tena siku nyingine usijaribu kumuonyesha bibi yako kuwa sahi ni kama nina fulani, lakini kiki hachovi mara
Mchovya hasali hachovi mara moja.
Lakini mimi narudia pale pale,
kweli.
Hachovi mara moja.
shangazi.
Nimeenda alafu mwanangu nina
Narudia pale pale. Narudia pale pale. Kwa nini huyu mumeo aende paka kazini paka tamani mtu? Wewe ndani ya nyumba ni kitu gani kimepungua?
Ndio pale twarudi pale pale, una kasoro fulani.
Usikae mbali. Hii ni mwanzo tu. Next episode tutaendeleza hapa tulipoachia. Kwa hivyo tutakuwafundisha, tuwaambie je, hii inakuwaje?
Ni kwa nini?
Shangazi yuko hapa na auntie yuko hapa. Hao tutakuwa nao. Hii mada lazima uiendeleze. Thank you so much. Don't forget to subscribe and like and share. Hii ndio fursa tumepata, na ukicomment tutaweza kujua ni wapi tunanyosha, wapi tunakosea.
Kabisa.
Be inspired. Hivyo. So mimi napendaga offside.